Pamoja na Ghalib Said Mohamed wametuletea Yanga mwaka mbele. Yaani Yanga hii itakuwa baada ya miaka 20 ijayo.
Imeletwa sasa hivi.
Kama kuna kielimu kishule kinataka kufundisha watu uwajibikaji, basi mfano wake unaweza kuwa Kwasa Tola yao. Kimbia hapa, hebu ache kwanza. Akileza Kaganda mpaka mkate unatetemeka. Yanga ni habari kubwa sasa hivi kwenye nchi. Yaani na Elizabeth Kaganda, Heaven Bed inataka kudondoka kuzuia eneo la ushambuliaji la Yanga Afrika. Mimi nakwambia Chagamba, haja JKT ujumbe wao uliotuma una maana kubwa sana kwamba jamani, kwa uzuri wake hii ni kama Loliondo, kila mmoja anayeumwa ataonja kikombe. Kuchukua ubingwa. Ukiniambia nichague kuchukua ubingwa na kufunga Simba goli 8, mimi nachagua kumfunga Simba goli 8. Na kama uko tayari, waniacheni mpige 8 ubingwa na waachie wao.
Hebu rudia tena.
Faina milioni 5 juzi, amerusha makopo. Timu inashinda anarusha makopo. Yaani shida Simba ujue anakosa furaha sio kwa sababu ashindi. Haina soka tamu ambayo Yanga Afrika analicheza na analionyesha. Ile mashine mimi mwenyewe ananipa motivation ya kuendelea kujituma zaidi kwenye maisha.
Goja.
Yeye anacheza zaidi ya matarajio aliyomsajili.
Akaondoka.
Jana ile ile wakati Simba anatangaza uwanja amehamia pale, muda ule ule ndio jumba la adhabu linapigwa rangi Yanga Afrika.
Bwana mimi narudi zangu jeshini.
Kwa shehe wangu Sheikh Hussein pale nyumbani kwao pale. Ndio kuna chuo cha mafunzo pale. Yanga Afrika sio chuo cha mafunzo, tunataka result ya muda huu. Utakaa tu benchi brother. Kama Yanga hii inacheza hivi na kushinda kwa aina hii ya mpira tunaocheza, tukifika kwenye hizo mechi 12 na daraja ambalo mwalimu anaitaka itakuwaje?
Labda lisifike, la likifika itakuwa shida.
Na mimi namuomba Mungu sisi. Ukiangalia mabao tuliofunga katika mabao 11 na mabao zaidi ya 4 au 5 ya set pieces. Kwenye set pieces hizo Chagamba msaada mkubwa sana kwenye eneo la pitch Peter Shalulile.
Ndio.
Mpaka gari inatoa upepo tairi. Mimi nataka Simba wawe wengi, waendelee kuzaliwa, waendelee kujikusanya. Alafu Yanga twende tukatie ubaridi. Hiyo ndio sare yangu.
Makonde maarufu kuliko Makonde yote. Makonde namba 3 maarufu duniani. Akitoka Harmonize anakuja Ahmed Ally, baada ya Ahmed Ally ni Mohamed Makawila. Sema unajua kuna namna ukiona una kabila la Makonde kama kuna kaukakasi kana kanakuja hivi. Ukiwa Makonde lakini
Na hapa pembeni yangu kwanza kabla ya yote niko na Even Bread. Huu ndo mkate ambao unanifanya nitakate hapa nilipokaa sasa.
wa maziwa na mayai.
Sasa wadau wangu wanataka sio wakanunue mkate, wakavamie. Misili ya Yanga wanavovamia goli la timu pinzani wakati wanashambulia. Huu mkate bana huu unapoenda madukani na mimi ndo napata nafasi ya kwenda kutakata hapa na kuwa kama shasha manipita Shalulile.
Sawa, waambie watu kwanza huyo nani, mimi namfahamu.
Huyu hapa huyu mwanangu JB kutoka Jumbi juu ya kilima.
Ambaye unamtaja kila interview.
Interview nyingi sana ambazo
Jana bwana goli 4 kama kawaida. Nilikuwa naongea na mzee Masata nakwambia sasa hivi kipimo cha Yanga pale KMC 4G kwanza.
tumeanza kugeuza sasa idao mabao 4 kwa mila na desturi.
Yani inakuwa ndo mila na desturi ya Yanga.
Na desturi yetu. Kwa hiyo ukija lazima ujiandae kwamba kwanza uanze kujiandaa kuzuia magoli 4.
Kwanza.
Uanze kujiandaa kuzuia magoli 4. Na nilivyompenda kocha Yanga bado anaona timu yake haijafika kwenye malengo anayohitaji yeye ndani ya uwanja. Kwa hiyo yote unaoyaona yanayoendelea ndani ya uwanja, bado kocha Manqoba anasema kuna kitu kikubwa kimepungua ndani ya kikosi cha Young Africans na kitaji iko kabla ya kufika mchezo wa 12. Sasa mimi na wewe na wadau wengine ndio tujiulize, kama Yanga hii inacheza hivi na kushinda kwa aina hii ya mpira tunaocheza, tukifika kwenye hizo mechi 12 na daraja ambalo mwalimu anaitaka itakuwaje?
Labda lisifike, la likifika itakuwa shida.
Na mimi namuomba Mungu zisifike, kwa sababu itakuwa ni kudhalilisha ligi kuu sasa.
Kwa nini? Itakuwa kudhalilisha ligi.
Sasa kama kwa utampiga mtu goli 15 basi atakuwaje? Maana haya anachukuliwa anafika duniani anaendelea ndani ya KMC.
Yanaenda watu wanaona huko. Nini?
Yanga Afrika sasa hivi unaweza kufanya kipindi ukaja ukakaa tukaangalia kamera hivi afu baadaye ukaondoka. Yaani ukashabiki Yanga mpaka sasa hivi hautaki kujieleza.
Unajieleza nini yani?
Yaani Injinia Hersi Said na Ghalib Said wametuletea Yanga mwaka mbele.
Hebu rudia tena kama.
Injinia Hersi Said pamoja na Ghalib Said Mohamed wametuletea Yanga mwaka mbele. Yaani Yanga hii itakuwa baada ya miaka 20 ijayo kwa malengo ya mpira nchi, lakini Ghalib Said Mohamed ameleta leo 2026.
Imeletwa sasa hivi.
Kwa hiyo ni baraka hizi. Kwanza namshukuru mama yangu kunizaa katika kipindi ambacho kipindi hiki niko kijana.
Yanga itasababisha
Namshukuru sana sana katika hilo. Yaani nimekuta Yanga nikiwa kijana inafanya vizuri kuliko nyakati zote. Hiki ni kitu cha kujivunia Chagamba.
Kuna mshukuru mama yako
Nimekuta kabisa, nimekuta Yanga naingia robo klabu bingwa, nimekuta Yanga naingia shirikisho, finali ya shirikisho, nimekuta Yanga inatoa top score kutoka Tanzania wa mashindano ya Afrika shirikisho, mimi nikiwa kijana, lakini nimeshuhudia Yanga ambayo inamiliki Shasha Manipita Shalulile.
pale mbele pale.
Sababu ukiangalia type ya Kwasa Tola yao ndugu yangu, siwavunjie heshima mabeki waliopita Yanga Afrika upande wa kulia, wengi wamepita, wakubwa na wazuri, lakini katika wakati wangu nimenyosha mikono juu ya Kwasa Tola yao.
Kwamba huyu ndo top kati ya wote uliona.
Top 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 defender upande wa kulia.
Kagamba ile mbavu sio mchezo. Kama kuna mitaala ya watu kusema ile kuwa wajibikaji mashuleni, basi mfano hai ni Kwasi Atola yao.
Kwanza.
Yaani ukitaka Kama kuna kielimu kishule kinataka kufundisha watu uwajibikaji, basi mfano wake unaweza kwa Kwasi Atola yao.
wengine wafuate. Ndio.
Yaani Kwasi Atola yao unaweza ukamtunza hata nauli ukatembea na miguu kutoka KMC mpaka Chamanzi na moyo ukaridhika.
Yaani wewe ukaamua kumwachia tu ile nauli, wewe ukatembea zako kwa mguu.
Yule mwanaume kila mechi ana lita 3, lita 4, lita 5 ajasho kwenye uwanja. Hersi katoka na kibunda, Hersi kamfua shati anasema niacheni. Yani mbele ya Kwasi Atola yao Engineer Hersi anakuwa sio rais wa Yanga Afrika, anakuwa shabiki wa Yanga Afrika.
Anakufuta jasho.
Hii sasa huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuwa elimu kwa wachezaji wengine wa Kitanzania. Lazima tupendekeze nyumbani kwanza. Umeona hii mashine kwa daraja ile tunalizungumza la wenzetu Kwasi Atola kwenye timu ya taifa afikiriwi.
Yaani hawana hata mpango naye.
Apewe uraia huyu.
Ili iweje?
Basi Damara alipewa uraia. Sasa huyu kwa Satola tunampa uraia na kamba moja na Kapombe anamalizia kwa anampokea.
Yaani kwa ila ukiangalia ila sahihi kabisa hiyo. Sahihi kabisa hiyo.
Nakwambiaje? Yaani yule akiwa mchezaji wa Tanzania, Shomari Kapombe anakaa benchi anabariki. Hakuna wachezaji wanaojua mpira kama Shomari Kapombe na nani na huyu Mohamed Hussein. Wala akija mtu upande wangu anafanya vizuri, mimi naamini kabisa anabariki. Leo kama Kapombe anakwasa na kwa Mtanzania, Kapombe anakaa kwenye benchi na anabariki.
Kwamba bwana acheze.
Kwa sababu anaona anachokifanya. Oya, Chagamba.
Ndio.
Ile kwa Satola. Ile mashine mimi mwenyewe ananipa motivation ya kuendelea kujituma zaidi kwenye maisha. Yeye anacheza zaidi ya matarajio aliyomsajili.
Kuliko vile walivyotarajia.
Kama kuna mtu alitoa ushauri Yanga kwa Satola alivyoumia atibiwe asiondoke. Huyo mtu mimi kama kuna pepo nimewekewa nagawana naye kama kwa mtu wa motoni naye aende peponi. Nagawana naye huyo. Yaani namchotea kidogo. Kama namuona kama mimi na peponi mtu ana motoni namshika mkono naomba Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad muombe huyu mtu niondoke naye peponi. Alimleta kwa Satola Yanga huyo.
Uko unakoenda sasa ushaanza kupeleka wengine.
Kama jeshi ampe na cheo. Sasa tunakubali huyu jeshi lakini apewe na cheo. Baraka Harrison Mpenja. Mpe cheo kwa Satola hao jeshini.
Yaani Baraka mpe jeshini.
Sio dhambi. Mpe cheo.
Jeshini. Una shida gani?
Kwani kumta jeshi? Kama alipewa jina la jeshi, apewe na cheo kinachomfaa kwa uwajibikaji wake.
Tuanze na goli la kwanza. Moja ya tukio ambalo limesisimua watu ni goli la mwisho, lakini tuanze la kwanza.
La kwanza nani? La nani? Albert. Mjue Yanga inanichanganya. Sasa pale mbele unajua tunashambulia kama siafu.
Ndio.
Goli la kwanza na Kagwanda. Mepigwa mali kwanza kaenda kupaza mjanga huo kwanza kabusu mambo ya goli.
Nga ikarudi tena.
Alafu Albert Kagwanda alipokuwa na lombale mali ilivyokuja akaipoza akaizima kwanza. Apika figwa funika.
Kuna
Yule mtoto akataka kutia kifua akasema tumezika. Akaipisha. Kwa masiala mwanaume ni akuwa MVP hivi hivi. Mkate mbona anataka kukimbia hapa? Hebu ache kwanza. Akeleza Kagwanda mpaka mkate unatetemeka. Yanga ni habari kubwa sasa hivi kwenye nchi. Yaani na Elizabeth Kagwanda, Heaven Bed inataka kudondoka chini pale. Inatetemeka.
Inaogopa.
Kuna kitu kimetetemeka chini hapa, hataki kutaja jina.
Sawa, hilo goli la kwanza hilo.
Albert Kagwanda kafunga bao moja la kilomba sana, lakini kama ukimwangalia Albert Kagwanda anawinda misiri ya mbwa mwitu mwenye njaa siku tatu siku nne Chagamba. Anaweza kutaka kwenda kuvamia hata tembo akataka kumng'ata.
We.
Yule Albert Kagwanda ile mashine Chagamba ile. Yaani yule ni vurugu kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu yule ndo anakufanya wewe ushindwe kujua muda huu natakuwa nikae wapi kwa beki. Kwa sababu kila sehemu inakwenda mpira Albert Kagwanda yupo.
Yaani unashindwa kujua sasa nikakabe nafasi, nimkabe mtu.
Kama hujakaa maana Yanga hujapongeza usajili huu, tutakuwa tuna wasiwasi juu ya afya ya akili yako.
Na
Kabisa Chagamba. Bao la Albert Kagwanda ni mabao yenye daraja ya mchezaji ambaye unaweza ukamdhamini kwenye mechi yoyote ya kimataifa na kwenda kukupa kitu. Utulivu wake kwanza, composure ile wazungu wanaita. Mali inakuja na zima kwanza. Mabao yale jua anafunga Lionel Messi yale. Kwanza anakuja mali inapozwa. Alafu anaangalia niweke hapo mpira. Sema anaweka asilimia 99.99 ni bao.
inakaza 0.1.
Sasa pale udake ugeuke Suarez pale.
Ukaichombe.
Kwa sababu sasa beki mbona uko pale kama kumusha ndugu yangu beki acheze mpira na mikono. Afu kweli nilijua kipa unaona sasa. Albert Kagwanda anaweka bala kwanza, anafungua njia JKT sasa.
Ukaanza kule.
Unajua JKT walivyokuja kwanza anapongeza.
Wanakubali.
Walikuja vizuri sana. Unajua wale ni moja kati ya timu ambazo wako physical. Sasa zile dakika 30 za kwanza zile tukaambia jamani, twendeni tuwape bato. Njooni tunakuja. Yanga kusharuhusu hivyo umeisha. Dakika 20 za kwanza zile puputa puputa puputa. Si uliona pale hata pale Amani hata puputa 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 puputa. Dakika 20 zilizokwisha katepeta.
Wakapotea.
Sasa tunachukua mechi. Tunakuja kukuuliza maswali magumu sasa. Yaani yule Kagwanda ikifika dakika 30 wakati wao unaanza kuhema, wanaenda kuomba maji unakunywa.
Majibu unayo?
Yule Kagwanda anachukua maji anamwaga kichwani na anazuia asingie mdomoni. Kwamba bado koli na matomate halijakauka.
Huwe na Albert Kagwanda. Alafu kuna mwalimu wa set pieces wa nje ya uwanja, alafu kuna mwalimu wa set pieces Peter Shalulile Shashamani. Huyu ni mtu hatari sana Chagamba. Yaani kama kuna mwalimu mbaya kumwogopa pale Yanga na set pieces basi Peter Shalulile ndio anapanga kila mchezaji pa kukaa.
Wakati inapigwa mpira wa kufa.
Alafu ile mali anasema ilete kwangu, kumbe wakati huo kishamaliza kila kitu pale kwenye ile eneo la ushambuliaji kwenye set pieces. Set pieces zote za Yanga Afrika sasa ni hatari. Chagamba.
Naam.
Huyu Shalulile huyu kama kuna mtu anasema ni mshambuliaji wa daraja la kawaida, basi huyu ndo akumkimbiza Milembe au Muhimbili pale Chamanzi kwa ndugu yangu Miraji mara moja.
Yawezekana kule wapo wazima afu wabovu
Tumwaishe. wako huku. Peter Shalulile kwenye eneo la ushambuliaji athari yake ni kubwa kuliko kina Kagwanda wanaofunga mabao na kutoa assist. Ana athari kubwa mno. Ukiangalia mabao tuliofunga katika mabao 11 na mabao zaidi ya 4 au 5 ya set pieces. Kwenye set pieces hizo Chagamba msaada mkubwa sana kwenye eneo la pitch ni Peter Shalulile.
Ndio.
Mpaka gari inatoa upepo tairi. Hapa yani nimemuelezea Kagwanda mkate umeenda kudondoka. Namuelezea Peter Shalulile gari inapata pancha yenyewe bila kutembea.
Ikiwa imesimama haina abiria ndani.
Yanga Afrika ndugu yangu. Yanga na gari inapata pancha, haina abiria, haina dereva, haina conductor.
Yenyewe.
Kangia mfagiaji tu. Peter Shalulile Shashamani sasa hiyo. Sema na angalizo moja.
Sawa.
Peter Shalulile kwanza amefunga mabao ambayo tulikuwa tunahitaji aje kumpiga Pyramids. Tulikuwa tunahitaji aje kumpiga wale Al Tripoli, kampiga jana JKT Tanzania.
Yaani ile goli sio la JKT.
Mabao yale Peter Shalulile anafunga lali sasa Cairo Misri. Ndani ya Cairo pale anafunga Peter Shalulile hapo.
Ndio.
Ahli anabaki Mamelodi anakuwa bingwa.
Ndio.
Huyo ndo Shashamani Peter Shalulile.
Ndio.
Magoli hayo juu anafunga Shalulile African Football League. Anapigwa Farabati pale Soweto South Africa. Anakwenda na touch moja na kambani. Leo yuko Yanga.
Hapo ndipo anapochoka.
Engineer sasa hivi akivaa msuli kwenda uwanjani saa hii tu.
Kwa nini?
Sasa anamgusa nani? Jana kavaa kanzu anaepuka puka. Anavaa mangungu vaa zile kama jauli na madoa ya damu li. Mama siana. Watu hawana ubingwa misimu mitano afu Yanga iko hivyo vazi lile. Lakini sasa jana kula kanzu jana afu katua kapoa bado kwenye benchi. Unajua msema mashabiki ucha wetu mdogo. Umeona kina mara moja au ucha wao mdogo sana usende kingende. Au time YouTube simu inacheza vizuri tu. Utamwona pale mpaka kitambi utakiona hapa. Kwa sisi tunataka uchai gani?
Anavua shati kila interview.
Sisi Chagamba ukitaka kututuliza sio hela zako zilizokopo si wapi, sio msingi wako wa chooko ule kala benki.
Aziwahusu hizo hela.
Sisi tuwekea mfuko wa shati tuletee mijitu. Umeona mwaka jana ukubwa huo Saidi mimi ya kumzungumza kwenye meza mwaka jana kwa sababu gani? Unajua yule usajili wetu tuliofanya. Lakini mwaka huu Chagamba huyu Injinia Yesu pomba wako nataka kufanya nini tena?
Kwa hichi ambacho amekuletea.
Sheikh washambuliaji wa grade A wa Afrika Shashamani Peter Shalulile jana anafunga mabao ambayo yanahitajika Champions League na atafungwa sana msimu magoli yale Chagamba. Touch moja bang, hakuna mambo mengi. Sema ule ushangiliaji wake kuna watu watamtegemea. Tukienda Meja Samuel kucheza na Simba sishangilie vile. Atategemea mayo upande wa kushoto. Mimi najua tani zetu. Kwa sababu unajua sisi Simba hatutaki kuombea mabaya. Sisi Simba tunataka tuombe matokeo mabaya.
Yani wao msombe mabaya.
Simba Simba usimwombee mabaya.
Ila wao wapate matokeo
Simba anataka umuombe matokeo mabaya. Sasa ukimwombea mabaya Simba haya, wewe paka kacha limetoka jambo baya Simba nyawa hapo unacheza na nani? Na maneno namwambia nani?
Unamgeuza Azam.
Mimi nataka Simba wawe wengi, waendelee kuzaliwa, waendelee kujikusanya. Alafu Yanga twende tukatie ubaridi. Hiyo ndio style yangu.
Yaani waendelee kuzaliana.
Wajikusanye wawe wengi, alafu sisi tukatie ubaridi kwenye matokeo ya mchezo.
Wawe wengi.
Kwa sababu hawa ni watu ambao tunazikana, tunasaidiana.
Ndugu zenu.
Sasa usiombe mabaya. Ukisema Simba na mabaya unanikosea mimi, unaniuzi. Nitakuwa waombee matokeo mabaya, lakini waombee mema waendelee kuwepo na endelee kuzaliana.
Kwa sababu kutamba lazima umtambie huyu.
Kule unajua kuna Abdul afu kuna Ikram. Baadaye sasa wanakutana, bado shida zinaendelea tu. Kama mnaongea mpira mimi nasubiri. Mimi mwalimu wangu. Jana kama baba, Yanga rafiki kama SGR. Tunasema najua tena SGR kama lina Dodoma na Morogoro. Sawa wenzetu wali kama gari. Masaa 8 9, si masaa mawili tu. Shashamani ameanza kufunga hapo, kufungua kurasa mabao yake niliyozoea. Kwa sababu yule mipira ile kama ile na Mungu anafungaga basi. Yule anapenda movement kama zile. Na msimu Chagamba kuna kazi kubwa kuzuia eneo la ushambuliaji la Yanga Afrika. Mimi nakwambia Chagamba, haja JKT ujumbe wao uliotuma una maana kubwa sana kwamba jamani, kwa uzuri wake hii ni kama Loliondo, kila mmoja anayeumwa ataonja kikikombe. Na kikikombe unajua kimeanzia amani hata ukizingatia. Wakajua kwa sababu dabi miti shamba na kwa mingi ya kuzingatia. Lakini ukiangalia performance ya Yanga ya Amani pale kumzuia mnyama asipigwe target 3 na dakika 92 sio jambo la kawaida. Ni jambo kubwa sana. Simba unajua pamoja na yote tunazungumza ni timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu, ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanajituma wakijua Simba ni timu ya daraja gani kwenye nchi hii. Kwa hiyo kona Simba anakaba sehemu anapiga target moja mbili kwenye dakika 90, hiyo sio timu ya kawaida. Lakini wakumbusha wapenzi wa mpira, Dickson Job, big man defender, tayari ameshaanza mazoezi na timu ya Yanga Afrika. Clement Mzize tayari na Mangoma anasema nasubiri Clement Mzize, Dickson Job, afu namsubiri na Aziz Ki ndio nitataja kikosi cha kwanza cha Yanga Afrika.
Kwa pale bado.
Chagamba.
Pale kikosi bado.
Nashusha chini by side number 10 pale nashusha. Yaani naweza nikafanya vurugu siku hiyo. Naweza nikafanya vurugu yangu, nafanyaje sasa? Hapa chini hapa ujue nameka Aziz Ki Stefani hapa. Rebound ambayo mara nyingi mdogo wangu namwambia ajiangalie sana msimu huu.
Nani?
Zinampita sana zile. Mdasri ya Abbas anakuwa mzito kwenye yale maeneo kupiga zile penetration pass zile. Kikristo sasa ndo shida.
Ni rebound bwana, sio penetration.
Kwanza hata rebound kuna zile pasi za kupenyeza za kwenda kwa kina Shashaman bado hazijapigwa pale ujue.
Sawa.
Kwa sababu Kagwanda anatoka upande mmoja kushoto. Kuna mtu pale katikati.
Kila ukimtaja Shashaman mkate unaanguka.
Ni habari kubwa ya Chagamba kwenye mpira Afrika bwana. Sasa hiyo wapi? Wanangu wa Lagos wanakuambia Chineke. Wananchi. Sasa chini pale unampata Stefano Aziz Ki. Upande mmoja unampa Albert Kagwanda. Upande mmoja huyo unampa Zokwane.
Zokwane.
Huyo anaitwa Hussein Share Mote, eti Hussein Share Mote namkumbuka mwanangu wa Sweden tena. Hussein Zokwane upande mmoja. Nyuma yake kuna Stefano Aziz Ki. Alafu chini kidogo namweka Max Nzengeli, mbwa mwitu mwenye njaa muda wote. Chini hapa eneo la namba 8. Sita na Kaduke Abuya. Chato ambaye ana meza hata kama alikuwa kashiba. Muda wote anafoka tuduki.
Hata kama kashiba ana meza.
Dakika 90 wewe umechoka, yeye namba mwanaume wa Yanga wa viungo waende pembeni ya mstari akafanya mazoezi. Chagamba. Namba 6 Peter Shalulile, afu upande mmoja na
Namba 6 9.
Tisa Shalulile, afu 6 kwanza niko chini hapa Duke Abuya.
Ndio.
Alafu upande wa kulia kwa Satola yao. Meja Jenerali bana mpa Meja Jenerali wenyewe sio kanitafuta hapa.
Sawa.
Meja Jenerali wa jeshi wa uwanjani lakini upande wa kulia.
Ndio.
Kushoto Mohamed Hussein Uzumbe Junior ajiangalie sana msimu. Shadrack Sakaboka amekuja kivingine Chagamba.
Ndio.
Amekuja tofauti. Yaani Shadrack Sakaboka amechizi 3 4, ukimweka sokoni sasa hizi ni 1 bilioni kwenda juu. Type ya mabeki anahitajika Afrika kushoto. Alafu chini yake hapa nachanganya laza sasa. Naambia Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job amerudi, mdogo wako kaa pembeni kwanza kama kapteni wa vijana anaanzaje? Dickson Job bila Baka. Takupiga kibao. Yanga hiyo. Nyuma kuna Djigui Diarra, kocha mpira na mchezaji wa ndani na golikipa.
Na golikipa. Yaani watu watatu sehemu moja.
Umeona ile save jana Diarra baada ya kosa la Boka, makipa 15 wa ligi kuu Tanzania bara, penalti au goli ile. Yaani ile kama sio super keeper ambaye anaweza kucheza na mguu, ile tuta Chagamba. Juzi tu kwanza limetokea kama kwa Chamanzi juzi Chagamba. Imetokea kwa Maneto ya Isarubu. Chamanzi tu wana guest wana kenda kuparamia, kenda kutia mikono. Lakini ndio mwanaume kamkichwa mtu kulia afu kenda kutandika mguu kushoto. Kachukua mali na huko. Hiyo ndio la milingotini. Pale juu sasa ndo Shashamani ndo atabiduka sana. Angalie mgongo kwa mtu mzima. Tunakubali shangaa. Aendelee ruka ruka apige bunduki tunakubaliana naye. Lakini ya kujirusha ile watamtegea mawe Tanzania najua.
Ila ile kujirusha ile.
Analo mbaya. Waweza kumwekea kapeti kumbe chini kuna mawe akaenda kabiduka.
Ili goli la tatu mlizungumzia au ndo ushafika la mwisho?
Ile goli la Shashamani limenisimua Chagamba. Touch ref yangu zote.
Kwa hata goli la Baka hujazungumzia.
Goli la Baka, goli la Shashamani Chagamba. Baka magoli yale ni kama kitabu cha kujifundisha kusoma na kuandika tu. Na atafunga sana msimu huu. Umakini wake tu. Kwa sababu ukiangalia set pieces za Yanga zinazopigwa zinafikia sana kwenye vichwa vya mabeki wa Yanga. Dickson Job pamoja na nani Ibra Baka pamoja na Bakari Nondo. Mipira zaidi ya 4 imefika jana kwenye paji lao la uso. Kwa hiyo ni wao tu kwa tulivu kwenye eneo lile. Shashamani ameshakuwa mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga Afrika kwenye set pieces zote. Hapo bado inafungwa, yule mamba anatoka na kitambi chake, anapigwa na Manqoba kitambi. Anaambia kweli ni mwalimu wa set pieces. Mimi Makonde nimetoka na Njirinji hapo kwa Matumbi. Maana mimi nimezaliwa kwa Matumbi. Nipingane na yule Manqoba tena.
Ngoja. Yaani wewe na Nchichiwa na Njilinji kwa wapi kwenu?
Kote mimi kwetu mimi sikivuruge. Sio Makonde je kila sehemu kwenye dunia itupo.
Manchichiwa.
Kwa nchi haina Makonde usikae hapo.
Kwa nini?
Wala mji hawezi kuwa na maendeleo hapo.
Kwa kama Makonde ndio.
Sasa maendeleo lazima hapo. Sio Mkapa kajenga TRA Chagamba kila siku nakuonyesha.
Mbona Mtwara kule? Ngoja wewe Mtwara umeiona?
Mkapa kaleta stock Tanzania sema mpango leo hii hapo hiyo. Gorofa namba 2 kwa urefu Tanzania mzima.
Ngoja kule. Kule Mtwara kule.
Mpango wa nani? Sasa hizo tunakugongewa mlango unaomba kodi ya kichwa. Ungeweza? Si ndio ungekaba migambo. Kwa ukizungumza Makonde na kwa na akili timamu. Makonde anaishi sehemu yenye maendeleo.
Ndio kama Mtwara.
Ndio maana hapa unaona ile kuna sehemu inaitwa Machinga Complex. Yaani ile kodi ya neno chinga. Yaani neno lenye chinga unaoliona hilo. Ni hilo ni tafsiri ya Makonde mfanyabiashara ndogo ndogo.
Yaani kwa Makonde ndo
Leo mfanyabiashara leo hilo jina mpaka ndugu yangu Masato natumia. Mpaka Wayawa Matumbi Wandengereko wanatumia machinga sasa hivi. Mpaka Wachaga na machinga sasa wanaita.
wanaitwa Machinga.
Ile neno machinga libadilishwe kwa Mchaga sasa. Kwa ukimzungumza Makonde inabidi uwe na akili. Sasa maana nakwenda kufunga goli la kimataifa na ni aina mabao ambayo tumezoea kuyaona.
Ambao anastahili kufunga JKT.
Kamba 4 JKT anakufa, alafu kocha JKT anasema bana Yanga hii ndugu yangu inahitaji uwe na timu ya ziada kuizuia. Mimi nitaendelea na kauli yangu ile ile. Haya yote mnaona natengenezwa, hii ni ratiba tutagamba.
Hai na kinachowakuta kina JKT.
Hii yote ni ratiba tu, lakini kuna timu tunaweza kucheza nayo hata bila ratiba ya ligi kuu.
Ambao nani?
Simba Sports Club ndio tunawahitaji Chagamba. Hao ndio watu ambao tunawahitaji kwenye pichi.
Waendelee kutengenezana, waendelee kusifiana, waendelee kutokuzungumza ukweli wa kikosi chao, lakini siku nitakakutana nao Chagamba, nitakwenda kutoa kila kasoro ndani ya uwanja kwenye timu yao. Kila kasoro nitaimulika siku hiyo, kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji, mwokota mipira mpaka kina mara moja washangiliaji. Nitaenda kuonyesha kasoro zao siku hiyo. Mtambani kasoro zenu hizi. Kasoro zenu hizi.
Washangiliaji hao.
Washangaa sema piga faini milioni 5 juzi, amerusha makopo. Timu inashinda anarusha makopo. Yaani shida Simba ujue anakosa furaha sio kwa sababu ashindi. Haina soka tamu ambayo Yanga Afrika analicheza na analionyesha. Hata ningekuwa mimi Chagamba sifurahi.
Ndio inakuwa kama adhabu
Kwa sababu anajua dalili ya Yanga wanavyocheza ni dalili ya kibingwa. Alafu dalili ya Simba wanavyocheza ni msindikizaji mwenye begi kaenda Mbezi pale Magufuli.
Katangulia yeye.
Wanaanza kupanda kwenye basi ujue zamani ujue pale Akida ya kufuna basi moja inaitwa Yegu Safari unakataa ugali inaenda kwetu kule na Chingwea. Ukiona ile basi wasindikizaji wanajaa kabla abiria kufika. Msindikizaji anaamka saa 10 abiria yani msindikizaji kwenye basi abiria anapiga mswaki.
Anayesindikiza
Na wenyewe kwenye basi wanajua, ndio maana basi wakikaa saa 3 linaondoka saa 11 shajaa wale watu wasindikizaji. Sasa Simba anaangalia kila kimangalanga anavyocheza. Wanaona ni kweli tuna timu ambayo inaweza kushinda ligi kuu, lakini je, timu ya kusanya alama zaidi ya Yanga Kuwa na vigezo vya ubingwa zaidi ya Yanga tunayo?
ipo?
Hilo swali wanajiuliza watu wenye akili timamu na majibu yanakuja mepesi tu kwamba Simba aendelee kushinda, lakini kasi tulionayo Yanga Afrika ni kasi ya kibingwa wa ligi kuu, lakini sio tu ligi kuu. Ili bomu tunaitengeneza kwa ajili ya Simba Sports Club. Basi mimi ukiniambia nichague bingwa la kumfunga Simba goli 8, nachagua kumfunga Simba goli 8. Kwa sababu ya kufunga Simba goli 8 itabaki historia muda mrefu kuliko kuchukua ubingwa.
Rudia tena, rudia tena.
Ukiniambia nichague kuchukua ubingwa na kufunga Simba goli 8, mimi nachagua kumfunga Simba goli 8. Na kama uko tayari, waniacheni mpige 8 ubingwa niwaachie wao.
Hebu rudia tena.
Kama uko tayari, waniacheni mpige Simba goli 8, ubingwa niwaachie wao. Mimi nitashawishi viongozi wangu wa Yanga.
Yanga itamwachia Simba ubingwa.
Mimi nitashawishi viongozi wangu wa Yanga. Watakuwa wanaanza kina Chuga kina nani?
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Chagamba unaniuliza mimi kama nani?
Wewe nani?
Mimi Yanga Afrika.
Wewe kama nani? Wewe hata mzee wangu mzee Chembela hakujui pale.
Kweli nimeamini wazima ndo wanapeleka hospitali. Wewe unauliza mimi Yanga nani leo?
Wewe umeona yule pale yule?
Yaani muda wote tunatia kitonge, afu hujui mimi Yanga nani?
Wewe nani?
Mimi ni mtu katili zaidi asiyependa Simba apate matokeo mazuri dhidi ya Yanga.
Influencer au?
Ndio mimi Yanga za.
Ndio maana tukiendaga Zanzibar unapotea kwanza.
Yaani mimi sio influencer wa Yanga. Mimi ni sio influencer wa Yanga mimi.
Wewe sio nani? Wana
Mimi sio influencer wa Yanga. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika ambaye napenda zaidi Simba apate matokeo mabaya dhidi ya Yanga. Basi hiyo ndio style yangu mimi.
Style yako hiyo.
Yaani mimi ikitokea sasa unaambiwa na Mude Yanga anacheza Gabon, Gabo au anacheza Suna Gaborone United ndio katembee au Simba afe goli 7. Mimi siendi kokote hiyo.
Unasubiri Simba afe goli 7.
Mpaka leo katika misimu mitano furaha yangu kubwa zaidi goli 5.
Ndio furaha kwa kwanza.
Yanga zimechukua bingwa misimu mitano.
Ndio.
Furaha yangu zaidi mimi ile kono la nyani nampiga Simba saa 12 jioni. Nachinja pale National Stadium ya Benjamin Mkapa. Alafu Azam TV wanapiga HD Chagamba. Navua shati bwana, naambia mchoraji nichore Engineer Said. Anasema maana wewe na ukai hajamuelewa sana jasho. Naambia niache jamani, mnyama nimempiga 5 niacheni jamani katika uhai wangu. Kuna wazee wenzangu, kuna watu wenzangu, ndugu zangu wamekufa hajashuhudia Simba akipiga goli 5.
Kabisa.
Hiki ni kisasi kinalipwa jamani, usiutoe ushindi. Hiki ni kisasi kinalipwa. Na kile ndio kitu ambacho sitamsahau Miguel Gamondi milele mpaka naenda kaburini Chagamba.
Alichokifanya kile.
Kumpiga Simba ile Hamsa Chagamba ile siku ujue viziwi alisikia kidogo kwa muda.
Yaani walipona.
Vipofu alipata mwanga kidogo Chagamba. Simba anapiga goli 5, Benjamin Mkapa anatikisika ile pichi. Haijawahi kushuhudia dabi ya goli 5 pale ikipigwa. Benjamin Mkapa anatikisika. Azam wanapiga shoti zile, wanamvuta Pacome Zouzoua anaenda kupiga penalti ile ya goli la 5. Alafu ile shoti kaja kanipiga mimi kidogo, niko kifua wazi, nimepiga na kitovu kinacheza namna hii. Kama mtoto mchanga.
Oh, shachoka tumalize.
Sasa unaambia mimi furaha kumfunga Simba ndio Yanga naisuka ajili hiyo tu.
Ya kumpiga Simba tu.
Wewe unajidanganya. Mimi ligi kuu naweza kucheza hata Chuga, mimi ligi kuu na Shalulile. Mimi hata kama yule kuna nyani nirudie, mimi napa kodi Yanga nasuka kuja kumpiga Simba kipigo cha kudhalilika.
Iko kodi ya wazi yani.
Na kodi sasa nikampa na kwani Gamondi aliwaambiaje? Wakija vibaya nitapiga tena, alipokuja tena.
Wakaja vizuri.
Shida sio kusema, shida una simu gani? Yanga hii Yanga hii hatari Chagamba bwana.
Una uwezo wa kuzuia?
Yaani wewe kama unapenda mpira usipopenda Yanga hii, maana yake tunakuwa tuna mashaka juu ya ushabiki wako wa mpira.
Unaupenda kweli mpira?
Sio kweli. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wa Yanga. Wamefanya usajili ambao kila shabiki na mwanachama wa Yanga sasa hivi ameridhika. Yaani ile Yanga sasa hivi hata ikifungwa Chagamba, wewe unatoka nyumbani umeridhika. Haina soka linalopigwa. Yule Mang'omba ana balaa. Kaja kwanza, kaja na mwalimu mwingine wa fitness mwingine, kaja kuongeza pale. Anasema nimeangalia Yanga mwaka jana fitness yake haijaniridhisha. Lakini mpaka sasa hivi anapelekwa mic anasema bado.
Yaani ile bado.
Alafu mwalimu wa Yanga sasa nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Jana tu nilikuwa nakwambia pale kuna wachezaji wamekuja Yanga Afrika wanakesha TikTok. Kwa mwalimu unavyomuona utapata shida. Maana wangu hata saa 24 hajafika. Nilimpa angalizo mdogo wangu Chuga, una kipaji kikubwa lakini Yanga hii Haihitaji kipaji tu, inahitaji na kujituma. Wakati wa kutuliza akili kuangalia nawezaje kupenetrate kwenye kochi cha Yanga nikapata dakika 20, wewe unaweka TikTok live. Chagamba angalia kuweka TikTok live hii kwa mchezaji. Yanga hii ambayo Hersi anakuja pale Avic Town anakuambia jamani, umeona hii mijitu hii imetoka magharibi, imetoka kusini mwa Afrika, hawa wamekuja kufuata hela ujue Yanga. Na shida yao ya kucheza wadogo zangu. Avic Town hapa sio sehemu ya kulala. Hata kama kuna IC kwenye vyumba. Fanyeni mazoezi ya ziada, mna kazi ngumu sana mbele ya Max Mpia Nzengeli, mbele ya Kwasa Tola yao.
Mnaingiaje?
Mnaingiaje? Wewe unakaa unafanya mazoezi ya dakika 70 kama shauri ile, unakuja kukaa TikTok live. Mwenzako Max Nzengeli muda huo anachukua kitabu cha Biblia anasoma maandishi mawili, afu anatulia anafikiria kesho nitakwenda kufanya nini dhidi ya JKT. Wewe uko TikTok live. Watapotea wachezaji wetu wakizawa na future hizi. Tunawapenda sana lakini wakumbuke timu hizi ni business, timu ni biashara.
Pamoja na kwamba
Hivi sio vyuo vya mafunzo hivi. Vyuo vya mafunzo hivi viko pale Wasibu pale. Kwa shehe wangu Sheikh Hussein pale nyumbani kwao pale. Ndio kuna chuo cha mafunzo pale. Yanga Afrika sio chuo cha mafunzo, tunataka result ya muda huu. Utakaa tu benchi brother. Kwa hiyo Chuga ajiangalie sana.
utawekwa tu nje.
Mwalimu Manqoba amempa elimu kubwa sana ya mtu ambaye anataka mafanikio kwenda kuitumia. Lakini pia kuna elimu nyingine ambayo Kwasa anaitoa juu ya wachezaji wetu wa kizao. Jamani, watu hawachezi hao kwa sababu wametoka mataifa fulani. Wanacheza kwa sababu ya kujituma uwanjani. Sasa wachezaji wetu wakiendelea na mitazamo yao ile ile. Kwa mfano mtu kama Shwaboy jana kazungumza, mimi sasa hivi Yanga naingia kama nyongeza, nimekubali, nimeridhika. Abakar Salum Shwaboy kwa daraja la mpira aliocheza Tanzania ana haki ya kusema hivyo. Sasa mdogo wangu Dennis Nkane, huwezi utaki kusema neno kama hayo. Nenda kwenye picha ya mazoezi, fanya mazoezi ya ziada. Mwalimu siku akisubutu kukupa mchezo mmoja, nenda akamuonyeshe kitu.
Unamuonyesha ulichokuwa nacho.
Kipindi cha kina Nabi, kina Nkane alikuwa akiingia anaonyesha vitu. Mechi moja tukumuingiza Nkane, nenda apiga kamba anatoa assist, wewe mwenyewe unakubali. Nkane kaingia mechi moja tunacheza FA na anampa pass Fiston Mayele anapiga kamba. Mechi nyingine finali kana kufanya balaa pale Arusha, anapiga kamba ile, anafungua tena kurasa mwingine Yanga kutafuta ubingwa dhidi ya Coastal Union. Dakika za nyongeza kwenye 120. Kwa hiyo makocha wakubwa wanataka moment kama hizi. Hizo moment za Gamba huwezi kuzifanya kwa unashinda TikTok au Instagram.
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa wachezaji wangu wazawa wa Yanga Afrika, lakini na vilabu vingine tunawakumbusha kwa sababu hawa tunategemea kesho kutwa Mungu akitujalia tunakwenda kwenye AFCON, tunakwenda na nani?
AFCON hiyo hapo.
Kama wewe Chuga unashinda TikTok unakwenda mpaka kocha anakwambia unacheza kibinafsi. Na kocha Manqoba ni mwalimu ambaye anaweza kupiga benchi mpaka mashabiki wakalizika. Kwa sababu kanyoka hivi.
Yaani wenyewe akakubali.
Kwanza tushamkubali huyu mwalimu. Tushamuona na kitu. Sisi Yanga tukipenda, sisi Yanga ujue Chagamba kitu cha kwanza timu yetu ujue. Umeona yule engineer yule na kubaka wote yule. Wale pale ujue yule. Kwanza tunaanza na Yanga ujue sisi. Umeona karibu yule pamoja na tajiri wake wote sisi tunaanza na Yanga ujue Chagamba ujue. Sisi tunaweza kukufukuza kama na mabilioni ujue kama Yanga apate mafanikio kupitia wewe. Kwa wachezaji lazima walichukua mfano vile Yanga Afrika ujue ni mashabiki ambao tunapenda sana timu yetu kuliko chochote. Sasa basi haya yanafanyika kwa sababu kwa kama mafunzo juu ya wachezaji wetu wazaa Chagamba. Hilo naliona dogo, lakini sasa hivi Mwalimu Gamondi anawaambia walimu watumie wazaa. Wazaa wenyewe ndio hawa ambao wakiingizwa kwenye mechi mpaka makocha anakuja mechi anakuja anawapa elimu ili ufanya sicho. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi akipata nafasi azunguke kwenye vilabu akaongea na wachezaji wazawa kwamba atakuwa kufanya nini kwenye nyakati hizi. Yanga na Simba ni timu za biashara, wanahitaji matokeo.
Sawa, tumekusikia. Kwenye salamu zako JB asiwepo.
Kabla ya salamu kwanza namkaribisha Pamba Jiji kutoka Mwanza KMC Complex.
Anakuja huyo.
Na kwenda kuchana kile kitabu kama kile tunachoambia kilichokimbia nacho Lucifer kile. Mstari wa katikati afu naondoka nao ule.
Unamaanisha nini utakachokifanya?
Alafu nakwenda kumjaradia Pamba siku hiyo. Pamba nitakwenda kumjaradia pale KMC.
Ndio.
Nitakwenda kufinya ile Pamba mpaka na kisha haina maji.
Ndio.
Nikipeleka sokoni pia muda wewe unauza. Chagamba nimejiandaa msimu huu kwa ajili ya KMC Complex. Jana umesikia watu wamebonyeza kitufe wamehama.
We. Wameondoka.
Kitufe kishabonyezwa wamehama. Basi mwanama kaka yako utakaa bwana. Nyumba kaka yako anakwambia hii haifai Misri usiku utakaa. Mimi Yanga Afrika Simba ni wadogo zangu. Nikiambia sehemu haifai haifai anaondoka. Mimi nimechungulia mechi kama wananchi nimekufa goli mbili. Kila nikiangalia sasa kama amefungwa mawe kana hapa kuna shida hapa mizinga mingi pale.
Sasa mizinga ya nani pale?
Hapa si mizinga anapumua kutoka Transcamp pale. Wachezaji akimbii vizuri katurupuka. Niko hapa nitakuja nikikosa kiwanja kingine lakini sasa hivi KMC hapo naondoka. Na watu wakawazia kanibariki ni kweli. Sasa utakataa pale pale wewe kupiga simu inaita pale.
Kwani haiti?
KMC ule ingia live huru pale na National Stadium. Mdogo wangu jana akapuruchuka pale.
Akaondoka. Bwana mimi narudi zangu jeshini.
Jana ile ile wakati Simba anatangaza uwanja amehamia pale, muda ule ule ndio jumba la adhabu linapigwa rangi Yanga Afrika.
Kwamba linapigwa rangi.
Jana na lipimpu. Jumba la jana kuna mafundo na lipimpu hivi jumba la sababu. Kwa kumbe nyenyewe mnapenda kwenda kubadilisha nguo kule. Mbona mmerudi huku? Kwa hiyo namwambia kakaangu Ahmed Ally.
Moja kati ya mimi mshabiki wake mkubwa sana Ahmed Ally. Kwanza namsifu, ningekuwa mimi sasa hivi nishatepeta. Timu haina ubingwa misimu na sita uelewi. Minne unajikwaa. Wa sita wenyewe unaona kabisa anaenda kudondoka, lakini mwanaume bado anatema tu maneno tu. Bado anatema madini.
Bado.
Jana katangaziwa na Simba, jamani, Mbweni JKT. Yeye kanyoka hivi. Anaambia ndugu zangu twendeni Mbweni. Kidogo kule. Hata kama Yanga sasa yake twendeni kwetu tukusanya alama na kweli ukiangalia Mbweni ndio mwaka jana Simba alikusanya alama nyingi sana ule uwanja.
Kweli kweli.
Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi wa Simba, wamelichungulia wameliona hili. Hiki ni kitu kikubwa sana wamekifanya. Hata viongozi wa Yanga angalia Chagamba, ujue kama mfuatilia vizuri ujue Chagamba. Zile mechi mbili za Simba na Yanga zile. Watu wamechungulia baada ya muona vitu vyao vifanye kazi.
Zile za hapa hapa.
Vipi? Sasa Simba na Yanga wanacheza mechi bila anacheza. Wamechungulia mwana. Kuna viungo wamekuja atakata mechi ile ile anataka kuonekana wao wazuri kuliko Kagwanda. Yanga puruchu. Simba akachungulia kila akipiga simu anaambia hapo kila tukiangalia tunaona sare tatu kwenye mechi nne za nyumbani.
Akaona
Utakumbuka mechi za ugenini puruchu mnyama yule kule. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo Simba na Yanga wanapewa Chagamba. Ukiona sehemu Simba na Yanga wanahama, wewe usijiulize mara mbili. Hawa ni wakubwa, sio watoto wale. Kwa hiyo pale hakuna shughuli nyingine inaendelea ambayo imefanya Simba ahame pale, lakini Simba akashachungulia upande wa pili ama nini, mkono na pande mbili Chagamba. Huko natumika sana lakini huku muda mwingine unapiga kerubu moja na kwa kufundisha. Kwa mnyama kama jamani KMC yuko kule kama nini, kama Uhuru yuko kule. Kwa tutakwenda kukutana na mnyama kule. Na tukienda kuona mnyama viongozi mtachungulia chungulia hapa kwenye sehemu ya kubadilisha nguo, unasemaje?
Tumalize.
Umeniambia nisimtaje mwanangu Sababu yupo.
kwa sababu yupo.
Lakini yule na my brother Hussein Shali Mote kutoka maeneo ya Sweden pale. Ni mda wetu mkubwa sana Chagamba, lakini kuna mwanangu mmoja yuko pale Florida, ni maana Yanga alialia au Chagamba, ni mda wetu mkubwa, lakini mchungaji Kapela Joshua, mmoja kati ya mabrother zetu, mabesti wakubwa, nashukuru sana. Lakini dadangu Shangwe kutoka pale maeneo ya USA, tuko pamoja sana, ni wadau wetu wakubwa wa Finance Online, lakini wadau wangu wa Ukoba Kaitaba ndani ya Kagera Chagamba. Kila siku unanisaulisha watu Chagamba, watu muhimu sana. Lakini wadau wangu kutoka Sumbawanga sehemu pekee ambao anapatia bima Makawila Vasco da Gama Mr. Calling, tuko pamoja sana. Lakini nashukuru sana wadau wangu. Jana walishambulia akaunti yangu na tumeamka na 10K Chagamba. Lazima tuwashukuru wadau wangu. Tumefikisha wafuatiliaji 10,000 kwenye Instagram. Wametufollow bado tunashukuru sana. Support kubwa mnatuonyesha, sisi tutaendelea kutema madini kadri Mungu ambavyo ametujalia. Lakini wadau wangu wa Zanzibar tuko pamoja sana. Madam nani pale Zanzibar. Jina limenitoka kidogo, lakini mwanangu Kishea kutoka Nyamanze Zanzibar tuko pamoja sana. Hao ni wadau wetu wakubwa, lakini mwanetu Shea kutoka pale pharmacy pale maeneo wapi, maeneo ya Darajani pale. Kwa pembeni pembeni pale karibu na Nuru, sehemu ambayo unakwenda pale pata msosi. Tuko pamoja sana. Hii ni tunapigwa kichani season 2 ndio hii. Bado napumua.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.